Wanahabari katika kaunti ya Trans Nzoia hii leo wanakutana katika makavazi ya kitaifa ya Kitale kupanda miti baada ya asilimia kubwa ya msitu katika makavazi hayo kuharibiwa na kuwafanya wanyama waliokuwa wakiishi humo kukosa makao. Kupata kujua mengi kuhusiana na shughuli hiyo, tunaungana na Collins Shitiabai ambaye ni mwanahabari wetu katika eneo hilo. Collins, pengine wewe tayari umeshapanda mti wako ama mnasubiri kitu gani shughuli hiyo ianze kama haijaanza?
Mwanahamisi, katika makavazi ya Kitale kaunti ya Trans Nzoia, asilimia kubwa ya miti tayari tumepanda kwa sababu tulikuwa hapa kuanzia mwendo wa saa 1 asubuhi, lakini yangu hii inaitwa Mahamia lutea ama katika lugha ya Kikwetu ama katika lugha ya wengi wakazi ambao wanaishi hapa, wale wa Bukusu wanaita msola. Wazee wanaamini kwamba ukiwa na mti kama huu katika boma lako, ni mti wa kiasili, inasaidia pakubwa kukinga boma. Na shughuli za upanzi katika eneo hili hailengi tu kutunza mazingira katika eneo hili, bali pia itakumbuka kwamba katika eneo ambalo tumesimama ilikuwa imenyakuliwa na wengi wa wanyamapori waliweza kuhama kutoka hapa katika makavazi ya Kitale na kuelekea katika makazi ya watu kule nje. Hivyo basi ni shughuli muhimu ambapo wanahabari wa Kitale Press Welfare wamejikusanya hapa ili kuhakikisha kwamba wanapanda miti za kiasili, sio tu kulinda mazingira, pia kulinda utamaduni wa jamii ya Waluhya ama utamaduni wa jamii ambazo zinaishi katika kaunti ya Trans Nzoia, na pia kuwapa makazi wale wanyama ambao walikuwa wanaishi hapa. Ndiposa tumehusisha wazee kutoka jamii ya Kibukusu waweze kuja kutuambia pia miti kama hii ina umuhimu gani wakati shughuli hii ambapo waandishi wa habari wamekuja kujisanya waweze kupanda miti kama hii ya msola katika lugha ya Kibukusu.
Kabla sijasema chochote, ningependa kumnijulishe
Sema tu msola inamaanisha nini kwa sababu
msola hii ina kazi karibu mbili tatu. Kwanza hii tunatumia kuweka katikati ya nyumba yetu ya Mubukusu, na ina kinga fulani katika jamii yetu au katika hiyo nyumba. Jambo la pili, hii kama unatairisha mtoto unatumia kuchengea kanyumba katoko ya mtoto mwenye anataka kutairi ile ambayo tunaita na mwima. Na hii ina maana kwa sababu hiyo ndiyo itakinga huyo mtoto, itakinga hiyo poma kama tuna mambo ambayo inaweza kutokea si mazuri kwa kwetu.
Bado tutazungumza niwe kuhusiana na masuala ya miti. Hebu bwana mwenyekiti, hebu tuambie zoezi hili ni muhimu haje ama waandishi wa habari waliamua kutekeleza zoezi hili kwa nini?
Mwanzo mimi naitwa Gerald Bwisa. Kwa sababu gani tumekuja hapa? Tunajua Kitale Museum ni sehemu ambayo ni chemi chemi, na tumekuja na hizi miti za kiasili tuweze kupanda hapa ndiposa tuweze kukuza mazingira zetu. Pia tumeona kuwa kwa wanyama kama monkeys na wale wengine waliweza kutoroka kwa sababu hii sehemu ilikuwa imekatwa. Ndiposa tukaamua kama waandishi wa habari tuje hapa. Alafu hii ni baadhi ya mambo ambayo tumeweza kufanya. Tukishamaliza hiyo baadaye tutakuja tujumuike na wale wanafunzi ambao wamekulwa na jiggers tuweze pia kuwahudumia. Na hii ni baadhi tu ya mambo ambayo tunafanya kama waandishi wa habari.
Asante. Kama utaniruhusu pia kuna wanafunzi wa shule ya upili ya St. Anthony hapa mjini Kitale walipotuona tunaelekea mahali hapa kupanda miti kwa sababu ni majirani, walisema ni muhimu pia waungane nasi. Mwalimu, umuhimu gani wa kutunza mazingira katika eneo hili ikizingatiwa kwamba asilimia kubwa ni wakulima na wanategemea mti ili kuleta mvua?
Asanti. Mwalimu Ogechi, shule ya upili ya Mtakatifu Anthony Kitale. Sisi nasi tumejiunga pamoja na wanahabari ili kuwezesha shughuli hii ya upanzi wa miti. Ni kwa sababu upande huu wa Trans Nzoia tumeanza kupata mabadiliko ya hali ya anga, na kwa sababu hiyo upandaji wa miti utasaidia sana katika kuhakikisha kwamba tunapata mvua ili tupate vyakula vya kesho. Mwaka huu tulichelewa kupanda na wale walitangulia kupanda hawakuweza kupata mvua mapema, ni kwa sababu ya mabadiliko ya anga. Na upandaji huu Kama sisi wote washikadau tutahusishwa, wanafunzi wote katika Trans Nzoia na nchi nzima ya Kenya, kama wanaweza kuhusishwa kila mtu kupanda mti mmoja, basi tutaokoa mazingira yetu ambayo ni muhimu sana katika kuwezesha kwamba tunaishi kwa mazingira ambayo ni safi. Asante.
Kizili, baada ya zoezi hili ambalo Kitale Press Welfare wamefika hapa kupanda hizi miti, ni miti karibu ngapi itakuwa imepandwa hapa ili kurejesha mazingira yaliyokuwepo hapo awali?
Asante sana. Kwa majina naitwa Chole Kizili, msimamizi wa Kitale Museum. Kwanza nataka kushukuru Kitale Press Welfare kwa kuitikia mwito wa Director General kuungana na wananchi wa Kitale kwa ujumla Trans Nzoia kuja kupanda miti miche katika sehemu ambayo ilikuwa imeharibiwa na wasiopenda mazingira. Kwa hivyo ninataka tu kusema ni asante kubwa sana siku ya leo Kitale Press Media wamefika hapa na wamepanda zaidi ya miti 5,000 na tungali tunaendelea kupanda. Hata mimi nimejiunga katika kupanda hiyo miti. Nataka kuongezea tu, hii ni mti wa sisijam ambao kwa lugha ya kawaida ni zabarau. Huu ni mti ambao ni matunda, unatoa matunda kwa wanyama na wengine. Kwa hivyo asanteni sana kwa kazi ambayo mnafanya. Thank you.
Kwa sababu ya muda wengi wangelipenda kuzungumza, lakini babu, mimi ni Collins Shitiabai, lakini kabla sijarejesha kwako studioni, kama utaniruhusu tu nipande mti wangu, kwa sababu nimepanga kupanda zaidi ya miti 10 hii leo ili kuhakikisha kwamba wanyama waliokuwa wakiishi hapa wanapata makazi, pia kutunza mazingira katika eneo hili na kutunza utamaduni wa jamii ambazo zinaishi hapa kupitia miti hii. Wacha nipande miti kwanza babu, kabla sijarejesha kwako.
Chunga mazingira.